Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea na adabu za msafiri, tukiwa katika adabu ya tano ambayo ndio ujumbe wetu wa leo. An yuamira rakbu lmusafiruna ahadan minhum, ni kwamba msafara uweke amiri, wale wasafiri wachague yoyote miongoni mwao, ahadan minhum, yatawalla qiyadatahum bimashuratihim, atakayetawalia uongozi wao na ndiye atakayewashauri wenziwe katika msafara, ndiyo mshauri wao. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, idha kharaja thalathatun fi safarin falyuammiru ahadahum, pindipo watakapotoka watu watatu katika msafara, basi waeke amiri mmoja wao, wamfanye kuwa amiri. Adabu ya sita, an yusallia qabla safarihi salata al-istikharati, aswali msafiri kabla ya safari yake sala ya istikhara, kutaka ushauri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kupewa khiari kwamba aende ama asiende. Litarghibi rasuli sallallahu alayhi wasallam fi dhalika, katika yale aliyopendekeza na kupendezesha Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee katika hilo. Hatta annahu kana yuallimuhum iyaha kama yuallimuhum surata min alquran, ilifika hadi ambayo Mtume alikuwa akiwafundisha jambo hilo la istikhara pindipo anaposafiri kama alivyokuwa akiwafunza sura ya Qur'ani iliyokuwa tukufu. Wa fi jamii al-umur, pia aliwapendezesha na kuwaelekeza wailete sala ya istikhara katika mambo mengi mengine isiyokuwa safari. Insha Allah, adabu mbili hizi za kumpata kiongozi katika watu watatu wenye kusafiri na hii ya kuswali swala ya istikhara kabla ya kutoka kwenda safari, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kushikamana nazo kwa maslahi mapana yetu wenyewe na ya dini yetu. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.